Yeah, habari gani popote pale ulipo, naitwa HP Classic na leo ni siku kubwa kabisa, tumempata Rich Classic ambaye yeye ni kati ya msanii ambaye aliweza kumpokea Zuchu na show yake huko Houston, Texas. Bana, tutamuuliza maswali kwa maana ameonekana akiongea na Zuchu maneno mawili matatu na tutajua ni kitu gani ambacho alikizungumza siku hiyo. Anyway, Rich Classic, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Sibude kabisa. Rich Classic ni nani? Watu ambao wanataka kufahamu.
Rich Classic ni msanii anatokea Houston, Texas.
Ray. Kabla hatujajua safari yako ya muziki, lakini tumeona kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho umeweza kukifanya kwamba kuna baadhi ya katika show baadhi ya wasanii unaonekana ukiwa ukitumbuiza katika show hizo. Hivi ni njia gani ambayo unapata hadi kufikia wakati kwamba unatumbuiza katika show za wasanii ambao ni wakubwa kutoka Tanzania?
Naweza nikasema kwamba mi ni msanii na wanaona kazi ambayo naifanya kama presenter ambao wanaweza kuwapokea hapa ndo wanaonitafuta na tunafanya nayo kazi kwa sababu wanaona kazi ambayo naifanya na wanaona nastahili kuweza kuwa pale ambako wanakuwa wananiita. Yeah.
True. Hivi ni wasanii wangapi wakubwa ambao tayari umeshawahi kwenda kutumbuiza katika show zao?
Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, Jeshi, pia Zuchu Tomorrow,
Right. Right.
lakini pia Alikiba tariki 26 Dallas,
Right.
na Rayvanny itakuwa hapa Houston tariki 25 on Thanksgiving weekend.
Right. Right.
Yeah, afu tunamalizia na Mbosso December, bado hawajatangaza date, maana wali cancel first date.
Kweli. Okay, nimekuona kwamba kuna video ambayo tayari ulipost kupitia ukurasa wako wa Instagram, kupitia Insta story kwamba upo na Zuchu. Hivi kitu gani ambacho ulikuwa unafikiri labda Zuchu let's say anaachwa, lakini kipindi umemuona umeona ni tofauti ambacho umekiona kwake?
Naweza nikasema yuko vile ambavyo anavyokuaga kwa sababu hakuna tofauti yoyote ambayo nilikuwa nafikiria, maana nishamfuatilia sana kwenye mavideos, lakini pia kwenye lives zake. Kwa hiyo yuko vile ambavyo yupo kama jinsi ambavyo anavyokuaga kila siku.
Right. Na ilionekana video ambayo mnaongea naye, hivi unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakiongea pale?
Labda niseme kwani mambo ya kikazi zaidi sana, maana amekuja hapa kikazi na yeye ni msanii, mimi pia ni msanii, na sisi wote tutakwenda kutumbuiza kwenye stage moja kwa hiyo siku ya kesho. Kwa hiyo nadhani tulikuwa tunapanga tu mipangilio jinsi gani tutakavyopishana kwenye stage.
Okay.
Yeah.
Hivi ni vitu gani ambavyo let's say wasanii kutoka Tanzania au East Africa wakija hapa wanavifanya ambao wewe kivyako waga unaona labda si sawa?
Hakuna chochote, maana kila mtu anajibrand kivyake, na the way msanii atakavyokuja hapa USA utakavyojichukulia ndio jinsi ambavyo tutakavyokupelekea hivyo hivyo, au tutakavyokutreat hivyo hivyo ambavyo umejichukulia.
Right.
Kwa hiyo kila mtu anaonaga ni sawa vile ambavyo yupo. Yeah, so hakuna chochote.
Okay. Na tuzungumzie pia upande wa muziki wa East Africa pamoja na muziki wa West Africa. Tunaona wasanii wengi kutoka East Africa wakija hapa hawafanyi zile show kubwa kabisa kujaza kama vile wanavyofanya wakina Wizkid. Wewe unafikiri labda kuna utofauti gani kati ya muziki wa East Africa pamoja na West Africa?
Labda niseme utofauti upo mwingi sana, maana tunaona mziki wa Afrobeat wa West Africa ni mziki ambao unakuwa unapenya sehemu nyingi sana, unakuwa unafikia watu wengi sana duniani kote, lakini pia kwenye matunzo makubwa makubwa kama Grammy, BET, wapi zinakuwa zinafika na zinakuwa zinafika kwa wepesi sana.
Alright.
Utakuta mtu ametoa ngoma juzi juzi kutwa, lakini inafika sehemu mbali sana, tofauti na sisi wa Bongo Flava mpaka tupushi sana show nyingi wapi ili ngoma zetu ziweze kusikika, maana wao waishafika mbali na waishapata njia rahisi sana ya mziki wao kufika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwa wanafika maeneo popote pale mziki wao upo, so inakuwa ni rahisi sana wa kujaza, unaona bana. Lakini inakuwa tofauti sana sisi wa wasanii wa Bongo Flava au wasanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania au East Africa, kwa sababu wetu hajafika mbali sana kihivyo, ila Wanazidi kuupambania ya, na tunaupambania kweli.
Kweli. Okay, nyie sana ambao mnaimba mziki wa Bongo Flava afu mnatumia sana Kiswahili. Amfikiri labda nitakuwa tatizo ya lugha, labda ndio maana hamfanyi vizuri kama wasanii ambao wanafanya vizuri kule West Africa.
Jerusalema ni ngoma ambayo ilienda dunia nzima, nadhani ilikuwa imeimbwa Kilugha na kuimbwa Kiingereza. Kwa hiyo lugha sio tatizo ya kufanya tu kwamba mziki usiende mbali.
Right, eh? Ah,
Yeah, ni kufanya mziki mzuri tu basi na kila mtu ataukubali.
okay.
Yeah.
Alright, una malengo gani katika mziki wako? Yaani una malengo gani ambayo umepanga katika mziki wako?
Na malengo ya kufika mbali na kuweza kuishi katika ndoto zangu.
Okay, let's say wasanii ambao wanaishi hapa Marekani na ambao wanafanya mziki kule Bongo, let's say East Africa. Kuna ule kama amshirikiani katika kazi, mara nyingi sana haionekani kabla mnashirikiana katika kazi. Hivi kuna kwa ugumu gani ambao unatokea kati ya wasanii ambao mnafanya mziki hapa Marekani wa Kiswahili na ambao wanafanya mziki Kiswahili kule Afrika? Kuna ugumu gani ambao mnashindwa kushirikiana sana kivo?
Sema hakuna ugumu wowote ule, labda niseme inakuwa ni kupishana kwenye maongezi na management,
Mm.
let's say kutokuwa na ukaribu na pia na wasanii ambao wanapatikana kule. Maana ukiwa na ukaribu na msanii lazima kazi itakuwa ni rahisi, na ukiwa rafiki ya mtu yoyote ule itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo nadhani hakuna ukaribu wowote ule katika watu wa huku na watu wa kule, so zile kazi zinakuwa kidogo zinakuwa ni changamoto kuzipata, lakini ukiwa na ukaribu na watu ambao wana ukaribu na watu, nadhani wanazifanya kila siku na wako wanaziona hapa zinatoka. Yeah, so ni ukaribu tu ndio unakosekana, na pia karibu kikuwepo kazi zitakuwa zipo nyingi. Yeah, kwa sababu wasanii wana matatizo sana sometimes, kila mtu anataka kujikuta brand.
Right.
Huyo hawezi kumzimia huyo kwa sababu ataonekana kwamba ana shobo.
Uh-huh.
Sasa mtu aonekane ni mkubwa, so tunakuwa tunashindwa kupana ukaribu.
Umesema kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya nyimbo na wasanii kutoka East Africa huko, lakini sasa inakuwa tofauti kwamba wanafanya nyimbo lakini wasanii hao wanashindwa kupost, kwamba anakuwa na promote mwenyewe. Sasa hii inakaaje? Sometimes inatokea kitu kama hicho, hii inakaaje?
Labda niseme ni kukosa maelewano, lakini pia wakati wa kufanya kazi na mtu nadhani kila mtu waga anapanga bajeti yake pia na kazi zake waga anazifanyaje.
Mm.
So kiupande wangu mimi, ukifanya kazi na mimi nitakupangia, tunapanga bajeti, tunafanyaje, tunafanya hivi kwenye promotion, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo ukishindwa kusola promotion, ukiweza kusola la kufanya kazi, tunafanya kazi, promotion haitoenda. Lakini ukiweza swala promotion na kazi inakuwa sawa. So labda naweza nikasema tu ni the way wanavyoshindwana kwenye budget au kutokuwa na maelewano mazuri kwenye swala la promotion.
Alright. We kama Rich Classic, lazima kuna msanii ambao tayari umefanya naye kazi kutoka East Africa.
Kazi zipo nyingi tu, tusubirie mambo yakae sawa, maana tunajipanga na kazi zipo nyingi zishafanyika, nyingine zinafanyika na zingine zinakuja, na tuko kwenye mawasiliano na watu wengine tunafanya kazi, yeah.
Okay, tumeona baadhi ya wasanii wanakuja na EP, album. Wewe tutegemea labda uje na EP, album hivi karibuni.
No, hapana, sasa hivi labda in the future, not right now. Bado tunafanya masingo bado, ambao nadhani mtu akipaka kufanya EP ni mtu ambaye aishapiga hatua na kuamini kwamba mziki wake unafika mbali sana, kwa hata akiachia EP ngoma zote zitaenda, kwa sababu unajua EP sometimes inakuwa inapoteza ngoma.
Mm.
Utakuta ngoma zilikuwa zipo kali, ngoma karibu ni tatu, unaenda kuzuia kwenye EP, utakuta moja inaenda, zingine mbili zinabaki.
Mm.
Sasa ni heri ukatoa moja moja ile benga moja moja ukazipromote kivyake vyake, labda zinakuwa zinasaidia, lakini kuweka kwenye EP inakuwa kama vile unaua ngoma zingine.
Okay. Cool.
So sijafikiria bado, yeah.
Alright. Una mategemeo gani siku ya kesho ambao ni utaenda kuperform kwenye hiyo show ambayo ya Zuchu? Una mategemeo gani siku ya kesho?
Natumaini mambo yatakuwa mazuri kwa sababu ni mji wangu.
Mm.
I'm the king of the city, the owner of this town, so ni kwenda kukili tu, maana watu wote wanaelewa kazi ambayo naifanyaga sio kazi ndogo.
Kweli. Mm. Kweli.
Wanajua vibe la kwenye stage, nikiwa kwenye stage hivi ni maangamizi tu, hamna mtu kubaki salama.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo Watu watumaini kuruka, kufurahi na kuenjoy best performance kutoka kwangu.
Alright.
Yeah, kama kawaida. Kwa hiyo ni kwenda kukill.
Alright. Una nini la mwisho la kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza kwa muda huu?
Nza nikawambia kwamba mambo mazuri hayataki haraka na nawapenda pia na appreciate kwa support ambao wananipatiaga kila siku.
Alright.
And hata kama nikiwa nipo kimya, wanakuwa wananicheki, wanaambia wewe uko kimya vipi? Tutakuwa tunapangana, tutakuwa tunaongea mawili matatu. Kwa hiyo lote ni upendo, so nawapenda sana mimi pia. Tuko pamoja na kesho kwenda kukill tu. Show ni tariki 25 pia na Rayvanny kukill. Tariki 26 Dallas tunaenda kill. Tariki 3 Disemba sasa tutakuwa tupo Dallas na Zuchu. Kwa hiyo ni mwendo wa kufunga mwaka na mashows and kukill, hakuna kulala. So wazidi kusupport. Yeah.
Alright, mimi ni HP Classic, tulikuwa na Rich Classic na leo nafikiri ameongea mengi ambayo ulikuwa uyafahamu na umeyafahamu kwa sasa hivi. Naitwa HP Classic, usikose kusubscribe channel yetu hii hapa herikeymedia kwa ajili ya kupata updates kali kama hizi. See you at next time. Ciao.